Nataka nizungumuze sababu nne zinazoua wanaume wengi kwa presha. Vifo vya wanaume wengi duniani wenye umri mkubwa wanakufa kwa presha, kisukari, magonjwa ya moyo na kadhalika. Lakini wakati mwingine presha yenyewe unatengeneza, wanaume wanatengeneza wenyewe. Sababu ya kwanza inayofanya wanaume wengi wanakufa kwa presha ni mfumo wa maisha waliojitengenezea. Unakuta mtu anajitengenezea mfumo wa maisha usiokuwa na utulivu ndani yake. Kwa mfano, unatengeneza mfumo wa maisha usiokuwa na utulivu. Kwa mfano, unakunywa pombe, sababu tayari kunywa pombe tayari umeshakosa utulivu. Kwa mfano, unavuta sigara. Kwa mfano, unamiliki wanawake zaidi ya watatu, wanne, watano. Suna tayari umetengeneza pressure. Kwa sababu pombe inakuhitaji hela, sigara inahitaji hela na muda. Wale wanawake wote wana tumbo, wanahitaji hela. Unapomiliki mke zaidi ya mmoja, maana yake unatengeneza pressure itakao kuja kukugharimu, sio kwa wakati ule unao starehe, na kuja kugharimu wakati umri umesogea mbele. Nilete mfano. Una wanawake watatu, una mke wa ndoa halali na una michepuko kama miwili mitatu pembeni. Ukitoka asubuhi, mke wa ndoa anakuomba chakula, maji, cha ugali, chumvi, sukari, chochote kile unampatia. Unapotoka, mchepuko naye anakuomba, naye unampatia. Mchepuko mwingine anakuomba, naye unamgawia. Mchepuko mwingine anaomba, naye anamgawia. Na gharama za kuendesha maisha. Unatengeneza pressure isiyokuwa na sababu. Unatengeneza mfumo wa maisha utakao kugharimu kwa baadaye usiokuwa na sababu. Nilete mfano. Kuna wanaume ambao ukiwatazama kwa mtazamo wa kawaida ni mwanaume, lakini mfumo wa maisha anayoishi yeye, aliyochagua kuishi yeye, anataka aishi kama mtoto mdogo. Ni mwanaume ana miaka 40, ana miaka 50, ana miaka 60, lakini anataka alishwe, anataka apewe nyumba ya kulala bure, anataka asaidiwe bure, anataka afanyiwe kila kitu bure. Sasa inapotokea watu wanachoka kukufanyia vitu vya bure, mtu anaanza hangaika. Na kule kuhangaika kuna kufanya sasa uishi kwa presha ambayo umeitengeneza mwenyewe, umeisababisha mwenyewe. Unajua hakuna shida kubwa duniani kama kuishi kwa presha na kwa wasiwasi. Ni shida kubwa sana, sababu ina affect moyo, ina affect nafsi. Maisha bora unaweza kuyatengeneza mwenyewe. Na kutengeneza maisha bora sio lazima uwe mfanyakazi wa benki. Unaweza ukatengeneza maisha bora kwa kipato kidogo na kuepuka watumiaji wengi wa kipato chako, wale watumiaji wasiokuwa na sababu za kutumia. Kwa mfano, una malaya nje ya ndoa yako. Malaya siku zote yeye ni kazi yake ni kula. Malaya ukimchukua utampeleka gesti. Gesti utapewa bure, utalipa. Utalipia gesti. Pale gesti hutaishi kwa njaa, utakula, utakunywa, ni hela zinatumika. Ukitoka pale huna kitu. Unatengeneza mfumo wa maisha ambayo unakuja kukugharimu baadaye. Kwa mfano, una watoto hukuwapeleka shule.
Wenzio kipato chao wanachokipata wanakimbiza watoto shule. Wewe kipato chako unachokipata unapeleka kwenye ulevi, unapeleka kwenye wanawake. Kesho yako utakaa utasema ningejua ningefanya hivi, lakini utakuwa umeshachelewa tayari na maamuzi yako yatakuwa hayana tena faida kwako. Kwa hiyo sababu ya kwanza inayowafanya wanaume wengi kufa kwa presha ni mfumo wa maisha waliojitengenezea. Sababu ya pili inayofanya wanaume wengi kwa umri wa uzee wanakuja kuishi kwa presha ni kujisahau. Wanaume wengi wanajisahau kabisa. Yaani ni baba, ana mke, ana watoto, lakini amejisahau, anakaa kama mtoto mdogo nyumbani pale kwake. Yeye ni wa kufanyiwa kila kitu, ni wa kuhudumiwa kila kitu, ni wa kupewa kila kitu, ni wa kusaidiwa kila kitu, yeye ni wa kulia kila kitu. Unakuta ni mwanaume mtu mzima, ana umri wa miaka 40, lakini bado anaishi kwao, nyumbani kwao. Ameoa mke anampeleka nyumbani kwao kwa miaka 40. Ni mwanaume mtu mzima kwa miaka 40, bado anagombana na wadogo zake kwa ajili ya ugali nyumbani. Wakati kuna mtu wa miaka 40 ameshajenga nyumba 5 kwa kipato kidogo tu, lakini yeye ana miaka 40 angali anagombania ugali nyumbani kwa mzazi wake. Shida kubwa sana. Hutaona madhara leo, utakuja kuona madhara baadaye utakapokuwa mtu mzima, mzee, unazeeka, unakosa kukuhudumia sababu hukutengeneza mazingira ya watu watakao kukuhudumia uzeeni. Umetengeneza wavuta bangi, umetengeneza makahaba, umetengeneza watu wa maisha kawaida ya ovyo ovyo. Wale watu utakapokuwa mzee sasa huna tena nguvu, unahitaji wakusaidie, huna wa kukusaidia kwa sababu hukutengeneza watu, hukupeleka shule, hukufanya chochote kile. Hiyo ni sababu ya pili inayokufanya utakuja kufa na pressure baadaye. Ndio maana Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Sababu ya tatu inayofanya wanaume wengi wanakuja kufa kwa pressure ni kukataa au kuogopa majukumu mazito. Unakuta mtu anataka zile kazi nyepesi nyepesi tu, lakini kazi ngumu anakwambia hii siwezi. Hata kama inampa kipato kikubwa anakwambia hii siwezi, mimi hii siwezi, hii siwezi kabisa. Hata kama inamsaidia itampa pesa za kumsaidia kukidhi mahitaji yake, anakwambia hii mimi siwezi. Unavyokataa kazi, umaskini huja kwako kwa nguvu zote zile. Fanya kazi. Sababu ya nne itakayokufanya uje ufe kwa pressure ni uvivu. Unakuta mtu ni mwanaume anashinda amelala chumbani kwake tangia asubuhi hadi jioni. Sana sana akitoka nje anaenda kuota jua. Jua likienda mashariki na anageukia mashariki. Jua likigeukia kusini na anageukia kusini. Akitoka pale ni usingizini. Hutaona madhara wakati huu ambao mwili wako unakutaka ulale usingizi. Na unafurahia kulala usingizi. Unafurahia kuenjoy, unafurahia starehe. Sana sana ukitoka unaenda kwenye majumba ya sinema kuona movie. Sana sana ukitoka unaenda labda kijiweni kupiga story na wengine. Kuna watu mnapiga nao story kijiweni, wanaingiza hela mahali fulani. Sio kila anayekaa kijiweni ndo hana kazi ya kufanya. Kuna wengine wanakaa kijiweni kama eneo la kupumzikia. Sasa wamekesha, wamefanya kazi. Sasa mchana anaenda kaa kijiweni kama kupumzika na kutafuta mawazo mapya, kutafuta idea mpya. Sasa wewe unaenda kaa kijiweni kupoteza muda. Kuna watu anamiliki nyumba 3, 4, 5 na analipwa kodi kila mwisho wa mwezi. Mchana anajikalia kijiweni, mnakunywa kahawa na karanga. Lakini mwisho wa mwezi anaingiza kipato chake kwenye nyumba alizopangisha. Sina ugomvi na watu wanaokaa vijiweni, hapana. Ninawapenda, ni marafiki zangu. Lakini kaa kijiweni ukijua kuna kazi inayoendelea mahali fulani ambayo baadaye itakupatia kipato. Kila aliye na sikio amenisikia. Mimi ni Bishop Dr. Ezra Assumani. Najua unanifahamu kama mhubiri wa habari njema, lakini pia nina kipindi changu kizuri sana kiitwacho Hekima za Babu.
Katika kipindi hiki naleta falsafa ya maisha ya kawaida katika jamii. Ni kipindi cha mashauri mbalimbali ya kijamii, ni kipindi cha mashauri yanayohusiana na mambo ya ndoa, kipindi cha mashauri yanayohusiana na mambo ya nyumba, mambo ya familia na jamii kwa ujumla. Mafundisho haya mazuri ya kijamii yanapatikana kwenye mtandao wa YouTube kila wiki. Kuwa nami katika kipindi hiki na Mungu atakubariki sana. Pia unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya alama ya kujumlisha 255 763 45 36 76. Unaweza pia uka subscribe kwenye channel yangu itwayo Bishop Ezra Assumani. Unaweza pia kukutana nami uso kwa uso. Kwa wale ambao wanatamani kuonana mimi uso kwa uso, unaweza piga namba yangu ya simu inayojiandika kwenye screen yako ili kuweza kukutana nami uso kwa uso. Niko tayari kukushauri, kukuelekeza na kupa maadili mbalimbali. Tuma pia maoni yako kwa njia ya WhatsApp kwa namba hii iliyopo hapa. Mungu akubariki sana.
Leo nimekutana na muujiza, nimekutana na baraka, nimefutwa machozi yangu.
Siku ya furaha ni leo na nashangilia, maana Bwana amefanya na nafurahia utukufu wake unamina nashangilia, maana hii ni siku mpya.
Shangilia, Leo nimekutana na muujiza, nimekutana na baraka, aha, nimefutwa machozi yangu. Leo nimekutana na muujiza, nimekutana na baraka, nimefutwa machozi yangu.